Mpenzi mtazamaji wa Third TV, nikukaribishe. Leo hii tupo Msigani, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni. Tumekuja hapa leo kuangalia juu ya ile sakata la utekwaji wa watoto mtaani. Tutapita mtaani tuangalie ni kwa namna gani jamii inavyopokelea hili swala na ni taharuki gani ipo mtaani, ni vipi jamii inaweza kujikinga juu ya hili swala la utekaji wa watoto na kukata viungo. Lako jina ni Eriki Kimaro. Bado tunaendelea kupita na kuongea na jamii, kuongea na kina mama, kina baba, baba wadogo, wajomba, ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani ili swala limeleta taharuki mtaani. Hapa nimekutana na mama yangu saluni, yuko na anti yangu hapa. Anti, jambo? Unaitwa nani toto? Asante sana mama. Samani, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Silvia.
Mama Silvia. Silvia ndo huyu.
Ndo
Silvia, jambo? Eh? Asante sana. Ili swala la utekaji wa watoto na kukata viungo, sijui umelisikia?
ndiyo nimelisikia
Umelisikia? Chanzo kwa mara ya kwanza ulisikia, ulipata hizi taarifa kutokea wapi?
kwenye simu, kwenye TV, watu wanaongea.
Na limeleta athari gani katika jamii yako iliyokuzunguka? Au tuanze na wewe, ni kwa namna gani imebadilisha ratiba zako au imekuathiri kwa kiasi gani ili swala la utekaji wa watoto na kukata viungo?
Yaani kama mimi hapa imebidi sasa hata kila napoenda niende na mwanangu kama unavyoona.
Sawa. Kama tunavyoona upo naye. Kwa maana hiyo kuna muda ambao ulikuwa maeneo ambayo hutakiwi kwenda na mtoto, unataka kuniambia kwamba kuna wakati unashindwa kwenda kwa sababu ya kukosa mtu kukaa na mtoto, au unaenda naye pia?
Inabidi tu niende naye.
Pole sana.
Asante.
Na jamii, mapokeo ya jamii unaonaje? Jamii iliyokuzunguka unaonaje mapokeo juu ya hili swala?
Kama jamii ilitakiwa ikazie swala hili, lakini sasa kila kukicha, kila inapoendelea kitu ni kile kile.
Wanaendelea kutekwa?
Kutekwa, kuuawa, imepelekea hadi wadada sasa tunaona kwenye mitandaoni wanachinjwa.
Hivi chanzo unaweza ukagundua ni nini? Au kwa namna yote ile umeshasikia chanzo cha hili tatizo ni nini? Au watoto wakikamatwa wanakatwa viungo, hivyo viungo vinapelekwa wapi na sababu ni nini?
Hapo mimi
Kwa vyovyote vile ulivyosikia taarifa hizo hujapata.
sielewi. Sijapata.
Sawa sawa, lakini una lipi la kushauri serikali na vyombo vya usalama
Kwa kweli, wawe makini.
wawe makini?
Mpaka ukipeleka mtoto shule, ukimtuma hata dadake au dada wa kazi, hawatoi mtoto. Mpaka wawe mama uwepo au baba.
Kwa umakini ni muhimu kwa serikali, vyombo vya usalama na jamii kwa ujumla.
Ndio.
Asante sana. Huyu ni
Silvia.
Mama Silvia, yeye anatuambia kwamba serikali ni vyema ikiwa makini, lakini pia jamii nayo iwe makini juu ya hili swala. Na nikusihi tu na wewe pia unayetazama, kweli swala la umakini ni muhimu sana. Hakikisha kwamba mtoto wako anakuwa salama, lakini popote pale unapoona ishara yoyote ile ya viashiria vyovyote vya masuala kama haya, unapoona mtu ambaye mtambui mtaani atambuliki, ni vyema pia kwenda kulitolea taarifa kwenye ngazi za mtaa, serikali za mtaa, lakini pia hata polisi, si ndio mama?
Ndio.
Lakini sasa kwa kumalizia kabisa, kwa sababu naona hapa ndugu yangu anajiandaa kufanya kazi yake, kutafuta ugali, si ndio? Kwa kumalizia kabisa, wewe hao wanaotenda haya mambo una lipi la kuambia? Unawaelimisha vipi hao ambao kwa sababu unasikia kuna mpaka wazazi ndo wanakuwa chanzo cha kuwateka watoto, yani wazazi wenyewe nao wanateka watoto. Tumeona wadada wa kazi nao wanateka, bodaboda ambao tunawaamini wapeleke watoto mashuleni nao wamekuwa nao ni wasababishi wa maswala. Wewe unawaambia nini wale ambao wanaofanya mambo ya kuteka watoto?
Kwa kweli sijui anapata faida gani. Maana pale unapomteka mtoto kama huyu au kumchinja, mimi naona tu kama imani za kishirikina.
Sawa sawa. Waache.
Waache tu, maana haina faida yoyote.
Sawa sawa. Basi asante sana Mama Silvia. Si ndio? Asante sana bro, naomba tukae hapa tupige story kidogo bwana.
Pokea hapa tupige story kidogo na mama pale pia nitamhitaji tupige story.
Kwa majina naitwa Oswald Pastori, ni mkazi wa Nyakasangwe Msigani. Ndio.
Jirani na hapa hapa Msigani, Nyakasangwe, nafikiri Nyakasangwe hapa ndo hii yote eh?
Nyakasangwe ndio hii yote, ila hiki ni kitongoji.
Umesikia wakati tunaongea hapa na mama juu ya hili swala la utekaji wa watoto na ukataji wa viungo. Sijui wewe kama umelisikia hili au ndo unasikia kwetu?
Hapana, hili jambo si kwamba ndo nalisikia hapa kwenu, ni jambo tayari limesha trend nchi nzima kutokana na vyombo vya habari jinsi vinavyozidi kutuhabarisha.
Naam, naam.
Kiukweli ni changamoto katika jamii yetu na katika nchi yetu, kwa sababu ni jambo la taharuki.
Naam, naam.
Zamani tulizoea kwamba albino ndo wanatekwa na kufanyiwa ukatili. Sasa imekuwa ni tofauti, sio albino tena.
Ila hata albino tutakiwa tuzoee
Sasa imekuwa ni kwa watu wote.
kwa watu wote.
Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa katika nchi yetu, na naweza nikasema inaweza likawa ni kubwa katika nchi yetu kwa utekaji huu, kwa sababu si watoto tu, bali mabinti wengi wanatekwa, hasa mabinti wenye mivuto wanaposafiri kwenye hata vyombo vya usafiri. Sasa hivi imekuwa ni changamoto, kwa sababu mtu anasafiri na hawa watekaji wana mbinu nyingi, hawaji tu kuteka hivi hivi, wanatumia vitu mbalimbali kwa ajili ya utekaji, ikiwemo kutumia dawa, madawa ya kulevya kuwapulizia watu wakasinzia, mwisho wa siku wakajikuta wako sehemu mbaya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi ninachopenda kushauri katika nchi yetu kwamba hivi vyombo vya usafirishaji wa abiria ikiwemo mabasi ya mikoa na daladala hizi, bajaji, bodaboda na vyote ni usafiri ambao pia unatumika katika utekaji.
Daladala, bajaji, bodaboda, hata magari ya mitandaoni pia.
Hata hasa haya magari ya tinted, hizi Noah hizi ambazo zimekuja vioo vyeusi, serikali ijaribu kuangalia ni namna gani hizi tinted zinakuwa na mipaka kwenye magari, kwa sababu mtu anapoweka tinted huwezi kuona kilichoko ndani.
Ndio ambao wameweka vioo vyeusi. Sahihi.
Pengine unakutana na mtu ni wa kwako, yuko kwenye gari na kapitishwa na huwezi kujua. Ninaweza nikatoa mfano mmoja, kuna story nimeisikia. Baba mmoja alikuwa na mwanae yuko JKT, alikuwa akisafiri kutoka nyumbani kuelekea kwenye mafunzo, lakini katika safari yake ile akawa ametekwa na hakujujua ametekwa vipi.
Sawa sawa.
Mpaka anafika kituoni, mzazi anapiga simu, simu ya mtoto haipokelewi. Lakini yule mtoto mwisho wa siku ametekwa, kapelekwa ndani ndani, kuna pori liko Morogoro, ndani ndani huko, pori kubwa sana liko ndani ndani huko.
Linaitwaje?
Sifahamu jina lake, liko Morogoro, najua liko Morogoro.
Ila liko Morogoro. Sawa sawa.
Inawezekana ikawa ni huko wanasema ni Ngerengere, sijui ni wapi huko, kuna pori kubwa. Kwa hiyo hawa watekaji wanapowachukua hawa watu kwenda kuwafanyia ukatili wa kutoa figo na vitu vingine na viungo katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Lengo hili si tu kwa sababu wanatoa hivi viungo tu kwa sababu ya kutaka wao kutoa. Kuna sababu inayopelekea watoe hivi viungo. Na hiyo sababu naweza nikasema moja ya sababu kubwa inayopelekea viungo kutolewa ni biashara.
Biashara.
Biashara hiyo ni kama biashara, kwa sababu naweza nikasema ni biashara kwa sababu huwezi kuja kutoa kiungo cha mtu kama huna sababu ya kukitoa.
Kivipi? Sawa.
Au mimi siwezi kuja kukuzuru wewe kukufanyia jambo baya pasina kuwa na sababu. Kwa hiyo kutolewa kwa viungo ni biashara. Aidha ikawa ni nchini hapa hapa, kuna watu wanatafuta hizo figo kwa ajili ya kuzinua. Aidha inaweza ikawa ni nje ya nchi, biashara hiyo inafanyika. Sasa wanapataje viungo? Lakini hawa watu sio tu kwamba wanateka watoto wadogo au na watu wa labda wa makamu. Hapana, kuna lika ambalo wanaliangalia kwa ajili ya kuteka. Mbona sijasikia kwamba wazee wakitekwa? Mbona sijasikia mabibi wakitekwa? Au mbona sijasikia kina mama wakitekwa? Kwa nini ni watoto vidogo wadogo na mabinti? Kwa maana yake biashara iliyopo inahitajika viungo vya watu wenye rika fulani kuanzia labda miaka labda 5 labda mpaka 15, alafu tunahitaji mabinti labda wa kuanzia miaka 20 mpaka 25 mpaka 30. Rika hili kwa nini ndio linalotekwa? Maana yake ujue kuna biashara inayofanyika ya viungo kulingana na hawa watu wanaotekwa wa design hii. Kwa hiyo sasa hili jambo limekuwa ni kubwa katika nchi. Jambo la kushauri serikali izingatie magari ya tinted nyeusi yapigwe marufuku, Lakini vioo vilivyowekwa tinted nyeusi ni hatari, kwa sababu hata watekaji ndivyo wanavyotumia kuteka, wanajificha kupitia hizo gari.
Vioo vilivyowekwa rangi nyeusi. Sawa sawa. Wanajificha huko. Sawa sawa.
Lakini pili, serikali itusaidie kuweka ulinzi imara katika usafirishaji, hasa watu wanaosafiri usiku.
Sawa.
Sasa hivi serikali imeruhusu mabasi yanatembea usiku kucha masaa 24.
Masaa 24. Sahihi.
Je, wanahakikisha vipi hawa wasafiri wanaosafiri wanakuwa salama 100%? Kwa sababu ndani ya hizo safari sio watu wote tumekuwa salama. Kuna wengine wanasafiri kwa sababu ya kutafuta mipango na wanatumia madawa. Madawa si lazima mtu akulishe madawa ya kulevya. Wanakuwa na chupa kama perfume, akipuliza ile gesi mtu analala, akilala mtu anashuka naye na anaondoka, hatujui anampeleka wapi. Kwa hiyo serikali, mimi naiamini serikali yangu ya Tanzania ina uwezo mkubwa wa kufanya upelelezi. Hata huyo aliyetekwa ambaye nimejaribu kupa stori yake, serikali ilifanya juu chini na ikahakikisha inapatikana, na ilikuta mabinti wengi ambao wametekwa kule, lakini kupitia huyo mmoja, kwa sababu babake alisimama imara kumtafuta, ikapelekea na wale wengine kuokolewa.
Sawa sawa.
Walikuwa wana hali mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo haya matukio yapo ni kwa sababu kuna biashara ambayo imeingia ya uuzaji wa viungo vya binadamu, na ndio inapelekea kutokea hii taharuki ya utekaji watoto na vitu kama hivyo.
Sawa.
Serikali tusaidie kukomesha biashara haramu ya viungo vya binadamu na usafirishaji, kwa sababu ninaamini serikali yetu uwezo huo inao. Kwa hiyo iimarishe vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kufanya hiyo kazi na kuhakikisha inawaondolea jamii taharuki ya kuwa kulinda watoto wao.
Sawa.
Sasa hivi kuna taharuki kubwa, kwa sababu hata watoto wenyewe sasa wanaogopa. Wakati mwingine mtoto anakuambia sitaki kwenda shule, naogopa kutekwa. Maana yake unaona kwamba jambo ambalo limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo serikali iwatoe wananchi wake hofu kwa kuhakikisha kwamba inawahakikishia ulinzi na usalama
Asante sana. Serikali mutoe ulinzi kwa wananchi kuhakikisha usalama wa watoto na wananchi kwa ujumla, si ndio?
na wananchi wake kwa ujumla, kwa sababu
Lakini una ushauri gani kwa jamii? Jamii inayokuzunguka una lipi la kuwashauri?
jamii inayonizunguka ninapenda kuwashauri kwamba wahakikishe, kwa sababu ulinzi mkubwa unaanza na wewe baba na mama kwa ajili ya mtoto wako, ndipo serikali inafuata.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jamii ihakikishe mtoto anafika sehemu anakotakiwa kwenda, anafika salama, lakini hakikishe anarudi akiwa salama. Na jamii naishauri kwamba tusipende kuachia watoto kuzurura ovyo ovyo mitaani kutokana na hali iliyopo katika nchi yetu, kwa sababu ulinzi unaanza na sisi wenyewe, kisha serikali inachukua hatua.
Sahihi kabisa.
Kama wewe hautakuwa mlinzi wa mtoto wako, serikali ina mambo mengi pia. Ukishindwa kuwa mlinzi wa mtoto wako, maana yake usitegemee serikali pia itakulindia. Serikali wana mambo mengi ya kulinda, lakini ukianza na wewe pia na serikali itakusaidia kulingana na wewe hatua ulizozichukua. Kwa hiyo jamii na ishauri inayotuzunguka na maeneo mengi, tuendelee kuiombea nchi yetu, lakini tusiachie watoto wetu kuzurura zurura mitaani ovyo ovyo pasina sababu ya msingi.
Sawa.
Mtoto kama hana sababu ya kuzurura mitaani asizurure, tuwape kazi nyumbani, wafanye kazi ili waendelee kuwasaidia wazazi, na wazazi tuendelee kufaidika na watoto wetu. Lakini jambo jingine ulijaribu kuulizia, nilijaribu kusikia kwamba unaulizia kwamba wazazi pia nao wamekuwa ni miongoni mwa janga hili pia la kukata watoto wao viungo.
Naam.
Maana maandiko yanasema kwamba usimtendee mwenzako jambo ambalo wewe hupendi kutendewa.
Utopenda kutendewa.
Kwa hiyo unapokatisha uhai wa mtu, hebu fikiria sasa wewe ndio wewe na wewe sasa mtoto wako naye ndo anafanyiwa hivyo, utajisikiaje? Maana yake wazazi pia na sisi tuangalie mali isiwe chanzo cha sisi kukatisha uhai wa watoto wetu au uhai wa mtoto mwenzako, kwa sababu maandiko yanasema mtoto wa kwako ni mtoto, muone kama mtoto mwenzio wako, muone kama mtoto wako.
Mtoto mwenzako.
Kwa hiyo usikatishe uhai wa mtoto mwenzako kwa sababu tu ya tamaa za mali, kwa sababu mali zinatafutwa.
Sahihi. Sahihi.
Weka bidii yako katika kufanya kazi ili upate fedha, kwa sababu fedha zote ziko, tuko nazo. Maandiko yalishatupatia fedha, kila kitu tuko nacho, hizo dhahabu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi, nashauri wazazi ambao wenye tabia ya kukatisha viungo vya watoto wa wenzao waache tabia hiyo, kwani sio nzuri.
Hata wao pia, hata watoto wao
Hata wao, hata watoto wao wakifanyiwa hivyo, wao wanafikiri wanajisikiaje?
ni vibaya.
Ni mbaya. Kwa hiyo jamii ninaishauri tuendelee kuweka ulinzi kwa watoto wetu, lakini tusiwaachie watoto wetu wakazurura zurura mitaani mpaka hali itakapokuwa shwari au serikali itakapotoa tamko sasa kwamba sasa usalama upo katika nchi yetu ambao hauna mashaka mashaka.
Lakini ni washauri wazazi, lakini pia ni vishauri vyombo vya habari kwa kuendelea kuwaelimisha jamii nzima, hasa watu walioko vijijini.
Sawa sawa.
Elimu hii bado ni changa, kwa sababu elimu kubwa inaanzia mjini kisha inaenda vijijini. Kwa hiyo vyombo vya habari viendelee kutoa elimu kwa jamii ili kuhusiana na janga hili, na sio kuzua taharuki.
Sio kuzua taharuki.
Waendelee kuwaelimisha, wasiwaogopeshe. Maana kuna tofauti kati ya kumuelimisha mtu na kumuelimisha mtu, kwa sababu binadamu sisi kila mmoja na namna ya uelewa wake na mapokeo yake. Kuna mwingine unaweza ukawa unamuelimisha yeye akachukua ndio unamuogopesha.
Sahihi.
Kwa hiyo watafute namna nzuri ya kuwaelimisha jamii, lakini wasiwawekee taharuki kwamba wakashindwa hata kufanya majukumu yao mengine kwa sababu wanawaza huku nyumbani itakuwaje.
Sawa.
Wapate elimu ambayo inaweza kuwasaidia kuweza kulinda watoto wao, lakini hata kulinda vijana wao, kwa sababu ninavyoona uasirika ni kwa watoto na vijana, si kwa watu wazima wala kina mama. Wanaangaliwa watoto wadogo na mabinti lika la ujana. Kwa hiyo waendelee kuwapa elimu, lakini pia waendelee kujilinda. Waonapo matukio kama hayo, wakiona mtu hawamuelewi, watoe taarifa kwa vyombo husika na mamlaka husika, kwa sababu kuna namba ambazo unaweza ukapiga bure kwenye mamlaka husika.
Wakumbushe mkuu.
Kwa mfano labda nitolee mfano. Kwa mfano mamlaka ya jeshi la polisi upande wa zimamoto wana namba zao ambazo unaweza ukapiga ili kupata huduma. Nadhani huwa ni 1 1 1 1 4.
911 ni kwa ajili ya polisi eh?
Ya, wana namba zao, lakini pia kama toa taarifa eneo ambalo unaweza kuona ni rahisi kwako kutoa taarifa kwa ajili ya usalama. Ukiona mtu muelewi, kuna serikali za mitaa, kuna ofisi za watendaji, kuna vituo vya polisi, lakini pia kuna mahakama zipo. Unaona ambalo eneo lako ambalo unaona usalama unaweza ukaupata haraka ukatoa taarifa na jambo ukalishughulikia. Lakini pia wapo maaskari, kuna namba, tuna raia, sio kila raia hana namba ya askari. Ukiona kwamba kuna jambo ambalo ulielewi, kama una namba ya askari, mjulishe hata mwenyekiti wako wa serikali za mtaa ili uweze kupata msaada kwa uharaka. Na sio kukaa kimya. Kuna jambo umeliona unakaa kimya, inakuwa ipendezwe. Uhalifu unapouona, kama una uwezo wa kutoa taarifa katika mamlaka husika, fanya hivyo ili kusaidia wengine na kusaidia yule mtu aweze kuwekwa kizuizini ili afikishwe sehemu ya sheria.
Tolea taarifa.
Asante.
Sawa, asante sana ndugu Aaron.
Naitwa Oswald Pastori.
Osadi Pastori, asante sana kwa muda wako. Lakini kabla kuna swali la mwisho hapa nilimuuliza, kuna jambo la mwisho hapa nilimuuliza mama. Endapo sasa wewe ndo unapewa nafasi ya kutoa adhabu kwa ambaye anatenda hivi vitendo, wewe ungependekeza adhabu gani au ungempa adhabu gani?
Kwa mimi kwa upande wa adhabu ninaweza nikasema kwamba kibinadamu, yani hata kama ningekuwa ni mimi mwenyewe kwamba naona mtoto wangu amechinjwa alafu aliyemchinja namuona yule pale, mimi nadhani sheria ichukue mkondo wake, yani kwamba na yeye anastahili adhabu kama aliyoitenda.
Achinjwe.
Yani kuchinja uwezo kumchinja, lakini naamini kwamba huwa kuna vifungo vya kuhukumiwa, kuna vifungo vya kunyongwa, mahakama huwa zinatoa vifungo.
Hilo ni pendekezo lako wewe, kama wewe ungependekeza adhabu gani
Mimi adhabu ya kwangu mimi kama mimi ningependekeza yule naye apate adhabu kulingana na kile alichokifanya,
alichokifanya, ukiwa na maana kama alikata mkono?
naye akatwe kidole. Kwa hiyo kama amekata kidole tutakata kidole, ila kama amekata kichwa, sasa huyo adhabu yake itakuwa ni kifungo cha maisha jela. Wakati huo sasa wa kifungo cha maisha jela apate adhabu za kulingana na kile alichokifanya, aidha kunyongwa kwa sababu amefanya mauaji. Na kwenye hili hebu serikali waliangalie. Hivi wewe mtu ameua, halafu wewe unaenda kumfunga kule, anaendelea kula ugali wa bure wa serikali wakati kaua. Na hawa watu wanaofanya mauaji kama hawa, kwa nini na wao tusiwaondoe ili tukamaliza hilo grupu la watu wauaji, nchi yetu ikawa salama? Itakuwa ni jambo zuri. Kwa mfano umekamata muuaji, sasa huyu muuaji dawa yake ni kumuua ili haya masuala ya uuaji yasiendelee kuwepo.
Ili maswala ya uuaji yaishe, wauaji wanatakiwa wauawe. Mimi niseme asante sana kwa muda wako mama, pia nashukuru tena kwa mara nyingine kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana. The Third TV tupo hapa Tegeta Madale.
Msigani. Haya ndio wanaosema wananchi hapa, lakini bado tuko pamoja, tunaendelea kupita maeneo mengine na kuzidi kuwasikiliza wananchi ni kwa namna gani wameathirika na hili swala la utekaji wa watoto na kukata viungo, lakini pia ni limewafika kwa namna gani, aidha wao, rafiki, ndugu, jamaa. Lengo la kufanya mahojiano haya ni kwa ajili ya kuelimishana zaidi na kujua yale ambayo yanaendelea. Brother, samahani bwana, nimekuta unakula hapa nikakukatisha kidogo. Sijui unaitwa nani?
Bila samani, naitwa Hashim Omari.
Hashimu Omari. Hashimu ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapa hapa Msigani Madale.
Msigani Madale. Sijui umesikia hili swala la utekaji wa watoto na kukata viungo?
Ya, nimelisikia na kuangalia kwenye vyombo vya habari.
Umelisikia na kuangalia kwenye vyombo vya habari. Unaweza ukaniambia kwa mara ya kwanza kulisikia chanzo cha hizi habari ilikuwa ni wapi? Kwa mara ya kwanza kulisikia?
Wakati naangalia angalia taarifa ya habari, mara ya kwanza niliona mkoani huko, ila yalianzia kwenye maalbino kabla ya kufika kwa eneo jamii yote. Haya.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ulisikia kwenye vyombo vya habari. Vipi katika mtaa wako kuna kesi yoyote ya utekaji wa mtoto?
Bwana, kwa mtaa wangu haijatokea, ila habari zimeshafika na nafikiri pia si mbali, yani si mbali na mitaa hii, kilomita kadhaa kuelekea mitaa mingine, hususani Mivumoni huko zinasikika habari hasa kuhusu wanafunzi. Kwa hiyo imekuwa tishio hata mtaani sasa hivi amani hakuna. Hata juzi kati moja hivi kuna mabinti walikuwa wanapita jioni kwenda kufanya biashara zao za maziwa barabarani. Kuna rafiki yangu alihitaji maziwa, baada hapo akamwambia vyombo vyenu mtapitia hapa, wakawa kama wanahofu vile, bwana kisa hichi kuna mambo ya nini, utekaji sijui nini, kung'olewa figo, mambo hayo. Kwa hiyo zimefika na zinatishia amani.
Kwa maana hivyo mtaa hauna amani.
Ya, ndio maisha tunayoenda nayo kwa sasa.
Umejipangaje kwa ajili ya kuelimisha jamii yako juu ya hili au kujikinga pia?
Kwa mimi kwanza masuala haya yanatisha, kwa unayapokea kwa mshtuko, lazima moyo ushtuke.
Sawa sawa.
Hususan mimi pia binadamu, viungo wanavyovihitaji kama vinavyosemekana wanavitoa, hata mimi pia ninavyo.
Viungo gani?
Kama wengine wanasema figo, wengine kama hivyo albino wanakata viganja, kwa hivyo ninavyo pia na mimi ninavyo. Kwa lazima nipate hofu kama binadamu. Hususan tukirudi kwenye masuala ya watoto, watoto tuna wajomba, hususan mimi mwenyewe pia ni mzazi, na mtoto yuko mkoani huko. Kwa hiyo nikiwaza kama Dar es Salaam limeshafikia hivi, je, huko mkoani kutakuwa kuna hali gani, hususani kutokana na mambo ya ulinzi na usalama? Hapa ndiyo kitovu, lakini binadamu tunaanza kupata hofu, tupo kwenye mashaka. Je, kwa huko mkoani ambako swala la ulinzi na usalama si vile sana, hususan vijijini kabisa, ndani ndani watakuwa wanaishi maisha gani, hususan wengine ndio watoto wetu walipo huko, kwa tunapata hofu kubwa sana sana.
Ndani ndani huko vijijini. Sawa sawa. Hivi unafikiri ile swala chanzo haswa ni nini, au katika sikia sikia zako unasikia chanzo ni nini mpaka ile swala kuwa hivi kutokea utekaji wa watoto na kukata viungo?
Ili kaka, kwa mimi kipindi nakuwa tulikuwaga tunasikiaga masuala ya nyonya damu nyonya damu. Hiyo wazazi walikuwa tutahadharisha kutembea hususan giza likiingia.
Sawa sawa.
Kwenye miaka fulani 2000 2000 huko mambo, yalikuwa hayo mambo. Lakini kwa sasa si nyonya damu tena. Mambo yamebadilika, imekuwa viungo vya albino, viungo vya watoto wote vile. Kwa ya mambo yamechange, ila ukiwaza, ukifuatilia, watu wanapapulisha tu kwa waganga wa kienyeji kwamba ndio chanzo enda cha tatizo au wanaochechea haya mambo.
Sasa hivyo viungo wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, kwa unavyosikia au unavyoona, tujaribu kuwaza pamoja, kwa unavyofikiria au unavyoona inaweza ikawa chanzo, yani sababu ni nini? Unamkata mtu kiungo, kuchukua mtoto mdogo unamkata kiungo, unapeleka kwa waganga wa kienyeji, kama unafikiri chanzo nini? Yani unapeleka ili iweje?
Si binadamu kaka, tunakuwa tuna shida zetu mbalimbali.
Sawa sawa.
Na mtu anaweza akaenda msikitini, kanisani, mambo yake yasitiki. Kwa ikabidi anaweza akaingia ikapata ile imani au mtu akamshika masikio, bwana inabidi nilikwenda kwa mtu fulani mambo yangu yakakaa sawa. Sasa huyo anakuwa anamhamasisha kufika katika hivyo vilinge kwenda kule. Unavyojua tena huwezi ukatoa kitu bila, yani ukapata kitu bila kutoa kitu.
Sawa sawa.
Kwa inawezekana sasa mtaalamu akakwambia tatizo lako unaweza kulimaliza, liko ndani ya uwezo wangu, lakini pia nina masharti yangu. Ndio hivi mambo vinapotokea.
Letee kiungo cha albino,
Lete kiungo cha albino au figo ya mtoto au nyeti, unajua
letee nyeti za mtoto mdogo wa kike au wa kiume.
Swala lako unalikamilisha kabisa. Kwa hizi mambo ndo zinavyotokea kwa kuwaza kwa akili zetu za kikawaida.
Ina
Sijajua lakini kilichokuwa ndani ya kapeti.
Hebu washauri wanaofanya maswala, wanaoteka watoto kwa ajili ya labda kwenda kujipatia mali kama unavyofikiria kwa waganga, hebu washauri.
Hili swala sio zuri, hasa kiimani za dini zote. Hakuna dini inayochochea ama kushauri mambo kama haya, kwa sababu sisi wote binadamu na kila binadamu ana haki ya kuishi. Mungu ametuleta duniani tuishi mpaka pale kwa muda wake alotutengea maalum.
Sawa sawa.
Sasa unapokwenda kumsababishia mtu ulemavu, hususani usimtoe figo ukamkata kiungo tu, tayari ushamkosti kwenye maisha yake ya baadaye.
Naam.
Kwa maana yeye anatakiwa naye aje kuwa na familia, aje kuwa mtu fulani.
Sawa sawa. Sawa
Sasa ukimtoa hata kiungo, ina maana umepunguza nguvu yake ya kuja kujiondesha kimaisha.
sawa sawa.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa kubwa sana.
Hivi unaona kuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukalimaliza hili?
Hapa inawezekana
Kivipi?
tuanzie kwenye nyumba za ibada. Kuna yale mambo yanaitwa, si Waislamu tunaita mawaidha. Kwa Wakristo huko wanaita sijui mafundisho sijui yale mafundisho. Sasa
Mawaidha ni si mafundisho
kwa Kiswahili mafundisho ya kuelekeza jamii vile Mungu anavyotaka tuishi.
kwa Kristo wanaita maandiko au mahubiri.
Ni nafikiri wanatumia neno kama mafundisho ama mahubiri, iko hivyo Kiswahili chao.
Sawa.
Lakini hii tungeanzia huku lingekuwa swala la msingi sana, hususani unajua hivi dini zote zina masomo ambayo yameandaliwa kwenye vitabu. Kwa hiyo yanakwenda kwa wakati. Inapofika wenda mwezi wa sita, shehe anaweza akajua mwezi wa sita huu kuna jambo fulani waga ndo linasomwa. Kwa hiyo kama lilisomwa mwaka jana litarudiwa tena kwa mwezi wa sita wa leo. Ushaona eh? Sasa hata dini nyingine pia ni hivyo hivyo. Ila kutokana na mabadiliko ya kibinadamu ilibidi tuongeze masomo fulani ya ziada, hususani kwenye hili swala la kukatisha maisha ya watu, kutoa viungo vingine pia. Unajua yani hapa kungeongezwa masomo ya ziada ya kumtengeneza mwanadamu arudi kwenye njia ya Mungu, yani imani ndio inaweza ikatatua hili swala.
Kwa hiyo tukifuatisha dini, tukirudi, tukimrudia Mwenyezi Mungu, tuna uwezo wa kulimaliza hili. Ushauri wako wewe kwa serikali ni upi?
Serikali watulize vichwa tu.
Serikali watulize vichwa.
Wakituliza vichwa wanaweza wakapata ufumbuzi wa hili, kwa sababu na uhakika waganga wote wanasajiliwa. Na kama kulitokea gari mambo ya rushwa ikaanzishwa mtume sijui za TAKUKURU na nini ili kudhibiti. Kwa hata huku pia wanaweza wakaanzisha watu special kwa ajili ya uchunguzi. Mtu hususan kama mfano mtu tu wa serikali anaweza katoka akajifanya na malazi yake au ana hitaji lake la kutaka kuwa tajiri, akaenda kwa wichi. Shaona bwana akaona nini afu akaona yale masharti atakayopewa. Akiona yapo kinyume, huyo mtu basi inakuwa ni ushahidi tosha wa kumchukulia hatua huyo mtu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia vyombo vya usalama viingie site, vije mtaani na wao waende kwa waganga huko,
Tatizo ndio iko lilipo huko mtaani, kwa hiyo inabidi
wajue hao wanaohitaji viungo vya watoto wetu vya albino
ya tatizo lipo huko mtaani, kwa wasiishie maofisini kuyajadili tu na kupigwa na feni AC kali, inabidi waje huku huku. Hiyo ndio suluhisho kaka.
huko huko mtaani. Sasa kwa kuelekea mwisho kabisa brother, hivi kwa mfano tukimkamata sasa mtu ambaye ndo ametumiwa kwa hili na ushahidi umetoka, anahitaji adhabu, akatumikia adhabu yake au hukumu yake.
Ya kaka.
Sema sasa wewe ndo mtu wa adhabu, wewe ndo mtu wa hukumu. Sio utahukumu vipi?
Upande wangu ni kama ili swala nikilipokea kwa upande wangu, huyu mtu anastahili adhabu.
Ipi?
Adhabu inabidi iwe kubwa ambayo unahisi hata kama haijawahi kutokea hivi duniani, ili awe mfano kwa wengine, yani dunia ijue kwamba watu hichi kitu hawakipendi na wanaumia kutoka moyoni, kwa sababu leo atafanywa mtoto wa jirani, kesho wangu au wa kwenye familia pia. Kwa hiyo inabidi itengeneze tu adhabu mpya, yani huyu mtu hata akauliwa kidogo kidogo, anakatwa kidole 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 kidole, yani mpaka mwili anaisha, hususan yani miezi 6 hivi ndo anafikia mwili wake umeisha na kwa amepoteza maisha. Inaweza ikawa mfano kwenye dunia.
Kwa hiyo wewe kumhukumu mtu mmoja inaweza ikachukua miezi 6. Kata sikio,
Mtu akifa kidogo kidogo unaanzia sikio mara kidole hiki, yani maumivu, yani kila siku unagusa kiungo. Mimi naamini ya inaweza ikawa mfano kaka.
kata kidole, kata mkono,
Ya, kwa sababu wao wanawakata, hawana huruma hivyo wanavyokubananiza, yani wanapombananiza mtoto kiganja wanaondoa kweli, hawana masiala.
unakata hata pua.
Kaka, kila kiungo unachoona afya haraka. Yaani unaanzia huko mpaka mwili unauchambua.
Yaani hiyo inaweza ikawa example to, yani mfano ule, yani mfano tosha kaka, wengine wakajifunza wakajua hatupendi. Hebu unaweza ukachukulia swala la bodaboda, walikuwa wanaibiwa ibiwa nini na nini, lakini wakaja kuchukua hatua, yani wakimbananiza mwizi action zake ukiwa na roho nyepesi huwezi ukashuhudia. Sasa hivi mambo yamepungua na wao wana amani, wanafanya kazi zao kwa amani. Kwa hiyo ni adhabu, yani adhabu fulani hivi amazing, basi inaweza ikatatua tatizo.
Asante sana brother kwa muda wako. Nimekustopisha kula. Nashukuru sana kwa muda wako, lakini kwa mwisho kabisa mtukumbushe unaitwa nani?
Naitwa Hashim Omari, mzaliwa wa Morogoro, naishi Madare, Dar es Salaam kwa sasa.
Asante sana bwana Hashim. Hapa unafanya mishe gani hapa?
Mimi bwana ni mtu wa muziki, napenda muziki, lakini masuala mtaani ninavyojishikiza riziki zangu nini ndogo ndogo na nyoa nyoa kinyozi.
Unajishughulisha na nini? Awe kinyozi.
Ya.
Na mziki pia unafanya?
Ya muziki nafanya muziki wa singeli, singeli laza, muziki wetu wa Kitanzania tunaubuni na upenda.
Hebu tupe mziki kidogo, tupe kavesi hivi juu ya hili swala la utekaji. Hebu elimisha jamii kwa staili yako ya muziki unaofanya. Hebu elimisha jamii hapo hata line mbili tatu hivi, kavesi kamoja hivi. Hii pia ni kwa ajili ya kuwashawishi na hata wanaofanya muziki wenye nafasi wana uwezo na wao kuanzisha kampeni ya kuzuia hili kwa kutumia sanaa yao. Wewe ndio umepata nafasi sasa hivi, jaribu kutuelimisha kwa kupitia muziki unaofanya.
Okay. Mnavyofanya ndugu zetu sio poa, kuwaua watoto wetu na viganja mnavitoa. Mnavyofanya ndugu zetu sio poa, kuwaua ndugu zetu na viganja mnavitoa, mnazingua. Mungu hata wahukumu nawaambia. Hivyo kaka.
Asante sana, tulikuwa na Bwana Hashim, ametumia sanaa yake hapa, ni mwimbaji wa Singeli, ametumia kipaji chake kuelimisha jamii. Na nyinyi sasa ambao mpo huko waliofika, si ndio?
Ya kaka walioshajipata waliokuwa kwenye reli.
Walioshajipata, na wao wana uwezo wa kuelimisha jamii kwa kutumia sanaa yao kwa vile watakavyoweza, si ndivyo?
Ya kaka.
Asante sana ndugu Hashim. Pana Twitter The Set TV, Online TV, bado tupo Wazo, Tegeta, Msigani. Hapa bado tunazidi kuangalia ni kwa namna gani haya masuala ya utekaji wa watoto yalivyoathiri, yalivyoleta athari katika mtaa, lakini jinsi jamii ilivyolipokea. Kwa wewe ambao sasa hivi unatutazama kupitia YouTube katika chaneli yetu ya The Set TV, Online TV, unaweza ukadondosha komenti yako hapo na kutuambia huko mtaani kwako pako vipi, lakini kama unatualika na nako pia kuweza kuwasikiliza ndugu na jamaa katika mtaa wako wanasemaje, itakuwa jambo jema sana. Hem, dondosha komenti yako hapo tuone. Na wewe huko ulipo kipi kinachoendelea? Mimi nawaletea hiki kinachoendelea sasa hivi maeneo ya Msigani huku juu ya utekaji wa watoto wadogo na ukataji wa viungo. Hapa nimekuja kumtembelea ndugu yangu katika pitapita zangu, nimekutana naye hapa. Brother samani, unaitwa nani?
Naitwa William Isaka.
Ndugu William Isaka.
Isaka.
Ili swala la utekaji wa watoto mtaani, sijui kama wewe umelisikia.
Tumelisikia.
Umelisikia kumbe.
Sikia kiujumla.
Oho, kwa mara ya kwanza kulisikia ilikuwa ni wapi? Chanzo cha taarifa hizi kuzipata ilikuwa ni wapi?
Chanzo cha taarifa hizi kuzipata nimesikia kwa Mbagala.
Mbagala.
Kwamba ilitokea Mbagala huko kuna wanafunzi walikuwa wametoka shule. Kuna sehemu sijui walikuwa naenda wakapakizwa kwenye gari, walivyopakizwa kwenye gari kati yao sijui walikuwa watatu, kati yao mmoja ndo akasema kwamba sasa mimi huku mnanipeleka wapi? Mmoja yule wakamshusha akasema mimi niacheni hapa, akamwambia sasa nyie nendeni, watakuletea zawadi, wale watakuletea zawadi. Baada ya kuondoka wale wengine ndo hawajarudi. Kwa hiyo nilipata taarifa kutokea Mbagala.
Kwa hiyo wale waliobaki wakaondoka ndo
Ndo hakurudi tena, tukasikia tu matokeo kwamba ndo ameondoka hawajarudi na kurudi.
Mbagala. Lakini Mbagala nani alikupa taarifa? Ni ndugu.
Tulisikia tu kwenye vyombo vya habari tu watu wanaongelea kwenye mitandao,
Kwa hiyo unataka kuniambia chanzo cha taarifa hizi kwako ilikuwa ni vyanzo vya habari,
vyanzo vya habari na kwenye mitandao.
vyombo vya habari. Sawa sawa. Ni kwa namna gani kwa hapa Msigani limeathiri jamii hili swala?
Pamoja kwamba hapa Msigani hatujasikia kutokea sehemu yoyote, lakini ina maana tunajihadhari kwa sababu na sisi tuna watoto. Kwa hiyo tunawaambia wanetu kwamba kuna jambo moja mbili tatu, kwa sababu ni wakubwa wengine. Kwa mfano kama mtoto wa darasa la 7 ni mtoto ambaye anajielewa. Kwa unapomwambia kuna jambo moja mbili tatu, uwe makini na jambo hili, kwa hiyo anakuelewa tu. Kwa hiyo ina maana tunatumia kuwaelimisha wanetu kupitia njia hizo pamoja na wake zetu
Una watoto wangapi?
na watoto wawili.
Wenye umri gani?
Mmoja yuko darasa la 7, mwingine bado hajaanza shule, bado mdogo.
Huyu mdogo ndo anahitaji ulinzi.
Mdogo ndo yupo na mama yake, lakini anashinda na mama yake kila siku.
Kwa maana hiyo umemhakikishia usalama wake.
Nimemhakikishia usalama wake.
Safi sana, vizuri sana. Lakini pia Kuna ndugu yoyote yule umesikia amepatwa na hili swala au rafiki?
Hapana, bado sijasikia.
Bado hujasikia. Na kwa mtaani hapa bado kabisa.
Kwa mtaani hapa bado.
Unaposikia hili tatizo chanzo ni nini?
Sijajua kwamba chanzo ni nini, mimi nalisikia tu kama navyolisikia, lakini sijajua chanzo kimeanzia wapi.
Kwa unavyosikia sikia au wanavyosema mtaani chanzo ni nini?
Yaani sijasikia kwa mtu yote kusema kwamba chanzo cha hili tatizo ni kitu fulani, hapana, bado sijasikia.
Ila mimi nimesikia wanahusisha na masuala ya kishirikina.
Sijajua bado, hizo ni imani za watu, lakini
Na kuna wengine wanaenda mbali wanasema kwamba ni kipindi cha uchaguzi.
sijajua bado, mimi nasikia tu matukio kama, lakini sijajua kabisa kwamba chanzo ni nini.
Sawa sawa. Wewe unashauri vipi jamii yako sasa kwa sasa hivi hapa kupitia The Third TV, unashauri vipi wananchi na jamii yako kwa ujumla?
Mimi nashauri kwamba jamii na wananchi, ina maana tuwe makini tu na vijana wetu na kuambia bana, sasa hivi kuna jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo ni kuwa makini tu na matukio kama hayo, labda inapotokea kama kijana au mtoto amekwenda sehemu fulani, ina maana awe makini kwenye vyombo vya usafiri unaposafiri. Ina maana tuwe makini tu.
Sawa sawa. Hivi we kwa upande wako unavyoona hili swala ni story tu au lipo kweli? Kwa sababu
Sina uhakika kwa sababu ni kitu ambacho tunasikia, lakini lisemalo huwa lipo.
kwa hiyo upo wewe unaegemea upande wapi? Upi hapo?
Mimi nilipoegemea ni kwamba tunawatahadharisha wanangu na baadhi ya ndugu naokutana nao nawatahadharisha bwana, kuna jambo tunalisikia moja mbili tatu, kwa hiyo tuwe nalo makini, linaweza likawepo au lisiwepo.
Kwa kuwa lisemalo lipo au lisemalo linaweza kuja, unafikiri kweli kama hili swala lipo au litakuja, ni kwa namna gani tunaweza tukalimaliza na kulikomesha?
Kulimaliza na kulikomesha, tunajua kwamba ni sisi wenyewe wananchi ambao tunaweza kulimaliza na kulikomesha, kwa sababu tukichukua tahadhari tunaweza tukalimaliza.
Ushauri kwa serikali lakini pia vyombo vya usalama.
Ushauri kwa serikali na vyombo vya usalama, najua ndo wakuu wa nchi, kwa hiyo na wao walichunguze kwa makini waweze kutusaidia sisi wananchi wao.
Sawa sawa. Asante sana ndugu yangu.
Haya,
Lakini kwa kumalizia, tukimpata mmoja sasa ambao ndo anatenda ya masuala ya utekaji, anakata viungo mbalimbali, anachukua sijui figo, nasikia anakata mikono.
Ndio.
Wewe kama wewe ukipewa nafasi ya kumhukumu, ni adhabu gani ambayo unahisi itamfaa? Kwa kupendekeza.
Mimi kama mimi nasema serikali ndio ina uwezo wa kuamua kwamba tumfanyie nini.
Kijiti umepewa wewe.
Kijiti nimepewa mimi. Sasa kama kijiti nimepewa mimi, kwa kweli mimi siwezi kumfanya lolote, nataka kabisa serikali kwamba ndo wamshughulikie.
Asante sana. Asante sana.
Haya, nashukuru.